Online TV.
Hili peke yake bei gani? Milioni 255, nusu ya mradi wa kituo cha afya ambao ungejenga majengo karibu hili. Hili bei gani?
Milioni 51.
Hili jengo milioni 51. Sisi tunajenga vyumba vya madarasa ya sekondari viwili na ofisi moja ya mwalimu na madawati ndani. Kile kibanda
Milioni 7.
Kile pale, si kile pale hicho hapo. Hebu tuende kwenye kile kibanda cha milioni 7. Injinia wa TANESCO au halmashauri? Wewe ni wa TANESCO? Haya, sogea hapa. Unaweza kuniambia kibanda hiki kimetumia matofali mangapi?
Naweza nikazungumzia kwamba ni square mita ngapi,
Square
square mita ngapi?
ambayo inaweza kufiti matofali mangapi?
Sasa nataka nifanye calculation, mheshimiwa.
Wewe unahisi kibanda hiki kwa uzoefu wako wa uinjinia matofali mangapi? Kwa nazidi matofali 300 hapo.
Pamoja na msingi anaweza kazidi, na msingi anaweza kazidi,
Pamoja na sawa, pamoja na msingi matofali 300 yanatosha?
Anaweza kazidi.
Yanatosha. Tofali moja bei gani?
Kwa hapa Kyerwa tofali inaweza kafika mpaka 1800 mpaka 2000.
2000 tofali moja.
Ndio.
Matofali 300 bei gani?
Matofali 300 mara 2000, 600,000. 600,000.
600,000.
Ndio.
600,000 sio milioni 6. 600,000 tunanunua, na kila mfuko mmoja wa saruji unajenga matofali mangapi? Chukua kwa ile ratio ya juu, matofali ya 70 mfuko huu mmoja, gawa kwa 300, mifuko mingapi inajenga?
300
Maximum mitano. Mfuko mmoja bei gani Kyerwa?
inaweza kafika 23, 23.
Tufanye 20,000. Isha 23, tufanye shilingi 25,000 mara mifuko mitano,
Inafika 800,000. 25,000 mara 23
25 mara tano 125,000, jumlisha 600,000, 700,000.
125,000, 700,000
Umesha kujenga hili tayari. Labor charge kila tofali moja kulijenga 100, matofali 300 shilingi ngapi?
matofali
Haya, chukua hivyo vipande pande vya bati, chukua hizo simboli hiyo moja iliyokatwa mara mbili, chukua hii PVC iliyozunguka hapa, unafikisha milioni 2. Hiki bei gani?
700,000.
Milioni 7. Inakuja kwenye akili yetu ya kawaida ya ujenzi.
Sawa.
Nini kilifanya ikaongezeka mpaka milioni 7? Kwa nataka mimi nije hapa nihalalishe haya mlioyafanya. Milioni 485 inayojenga kituo cha afya chenye majengo yale yote, jengo la mama na mtoto lenye ukubwa kama huo au zaidi, theater, alafu pia maabara, nyumba ya daktari, tunajenga pia na jengo la kuwekea chumba maiti, kichomea taka na korido za kutoka jengo moja mpaka nyingine, milioni 500 maximum, kituo cha afya. Je, mnataka mimi nifungue majengo haya matatu, ile milioni 50, ile milioni 200 na hii milioni 400? Hata hiyo fence
Fence kwa finishing ya chini.
bei gani hizi? Kwani zimefunika pote hapa? Si barabara ya kupita tu. Hapana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi mkuu, nikiweka jiwe la msingi na halalisha ujenzi wa vituo vinavyokuja kwa bei hiyo. Sasa umetoa taarifa kwamba mnakwenda mmetenga fedha kwa ajili ya vituo vingine vya TANESCO nchi nzima, visije kuwa vya gharama hii. Nenda mjenge kwa force account ili mjenge vituo vingi zaidi. Wilaya nyingi hazina vituo vya TANESCO. Hii fedha ni nyingi, mtajenga vituo vingi sana, na mkajifunze kwenye halmashauri jinsi ya kusimamia ujenzi wa vituo hivi. TANESCO mkoa ina uwezo wa kusimamia ujenzi wa jengo hili la kwenye wilaya zake zote ndani ya mkoa.
Na sio kila mkoa kuna vituo zaidi ya vitatu. Mnaweza kujenga jengo la TANESCO, tena sio la ghorofa, hata lingekuwa la ghorofa. Sasa mimi siwezi kuweka jiwe la msingi nikahalalisha haya mpaka pale mtakapofanya marekebisho ya ujenzi vituo vingine kwa gharama hiyo hiyo, lakini vituo zaidi ya vitatu, zaidi ya hivyo mlivyovijenga. Hapo ndo nitakuja kufungua. Kwa hiyo hapa leo mimi naondoka mpaka mtekeleze kwa fedha mliotenga kwa gharama nafuu, sio gharama hii, na siwezi kuthibitisha kituo hiki ujenge hiki kibanda milioni 7, haiwezekani. Najua mmetumia kandarasi, achaneni na kujenga kwa kandarasi ili mjenge majengo mengi zaidi, kama ambavyo serikali tunajenga vituo vya afya.
Leo nimefurahi sana kuja kuona mradi wetu wa Rusumo ambao utazalisha umeme na utakwenda kwenye nchi zetu zote tatu. Tumepita hatua mbalimbali kufikia hatua ambayo leo tumeifikia. Tumeona kwenye bwawa, tumekuja hapa, lakini pia na eneo hilo la kuhamishia umeme kupeleka kwenye nchi zote tatu, na kwamba kazi hii imefikia 81% kwa ujumla wake. Marais wetu kutoka Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kutoka Rwanda Mheshimiwa Kagame na Mheshimiwa Ndayishimiye kutoka Burundi, hawa viongozi wote watatu wanajua kwamba mradi huu utaleta tija kubwa kwenye nchi zetu zote tatu. Katika kila nchi ina malengo ya usambazaji wa umeme. Huku Tanzania sisi sasa tuko kwenye mpango wa kupeleka umeme mpaka vitongojini na kazi inaendelea. Tumeshafikisha umeme kwenye vijiji vingi na sasa zaidi ya 12,000, tubaki na vijiji 1,900, lakini tunaenda mpaka vitongojini. Kweli maendeleo mazuri. Bado tuna maeneo mengi ya kuzalisha umeme ikiwemo na hapa Rusumo. Tukishapata hizi megawati zetu tunazipeleka kwenye kituo chetu cha Nyakanazi. Mkakati wetu ni kuunganisha nchi kwa mikoa yake yote, kuiweka kwenye grid, na tumebaki na hiyo mikoa minne: Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa. Faraja ni hatua iliyofikiwa na kwamba kazi bado inaendelea. Makampuni yetu yanaendelea kujenga, na mimi niwapongeze sana makampuni yote mawili yanayojenga na wale wote ambao pia wamepata fursa kuingia kwenye makampuni hayo kushiriki kwenye ujenzi huu. Hatua mlioifikia ni mzuri. Wito wangu ni kwamba bado tuendelee, tuongeze kasi. Malengo ni kukamilisha mpaka Disemba, lakini kama tunaongeza kasi na muda wa kufanya kazi tunaweza kumaliza kabla. Tuamini kwamba hatutakuwa na kikwazo kingine huku mbele zaidi ya vikwazo tulivyovipata huku nyuma vya COVID na maeneo mengine ambayo yalisababisha na kuchelewesha kwa miezi 22. Na wito wangu sasa kwa wale ambao mmepata fursa kuanza kufanya kazi hapa, tunajua wako Watanzania, wako ndugu zetu kutoka Burundi na Rwanda, tuendelee kuchapa kazi, tukamilishe mradi. Kama vifaa vyote vimeshafika na kazi ya kuunganisha mitambo inaendelea, ujenzi wa miundombinu ya mjengo kama haya imekamilika kwa kiasi kikubwa, tuna matumaini kwamba mradi huu utafikia hatua tunayoitarajia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatarajia mradi ukikamilika utakuwa umeajiri watu wengi watakao kuwepo. Mpaka sasa mradi jumla umeajiri watu kama 700, technical na non-technical. Sisi kwetu watu kama 290 wamepata ajira katika mradi huu. Tunakubaliana kwamba watu wa eneo hilo wafanye kazi huko. Sasa kwa sababu ya mazingira tuliyokuwa nayo, tunaamini tutapata nafasi ya kuwa na ajira katika maeneo yetu, lakini pia na kipato cha uchumi katika maeneo mbalimbali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.